Na saba. Asante kwa kuichagua TBC1 kuwa kituo chako cha habari. Karibu tukujuze yaliyojiri kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Jina langu ni Esero Mafuru, niko na mwenzangu Harriet Shija.
Asante mtazamaji, kumbuka pia unaweza kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutausoma hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangalia habari za kitaifa, na hii leo tunaanzia huko mkoani Kagera. Kufuatia agizo lililotolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kuwataka wafugaji kuondoka katika maeneo ya hifadhi na mapori tengefu mkoani humo, baadhi ya wafugaji mkoani Kagera wameiomba serikali mkoani humo kuwatengea maeneo mbadala ya ufugaji.
Wafugaji hao ambao wameanza kutia agizo hilo kwa kuondoa mifugo yao katika maeneo ya hifadhi wamesema hawana mahala pa kuipeleka mifugo yao, hivyo kuiswaga na kuhifadhi katika eneo la Kyamyorwa ambalo ni njia panda ya kwenda mkoani Geita na wilayani Biharamulo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Suti yangu inaonekana blue au black.
Ikiwa ni siku ya mwisho kati ya siku tatu walizopewa kuondoa mifugo katika maeneo ya hifadhi pamoja na mapori tengefu ya Kimisi, Biharamulo na Burigi, baadhi ya wafugaji wanaamua kutii agizo hilo lililotolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu.
Basi sikuona.
Jamii ya wafugaji imelazimika kukutana kando ya barabara kuu ya kuelekea mkoa wa Geita na wilaya ya Biharamulo katika eneo la Kyamyorwa, ambapo wamekusanya mifugo yao, lakini kubwa hapa ni kupata mustakabali wao.
Agizo la mkuu wa mkoa Kagera tumelipokea na hatuna tatizo. Serikali imeamua tutoke kwenye hifadhi, imetupa siku tatu. Siku tatu zimeisha leo. Tulichokifanya, tumeiomba serikali kwamba kwa utiifu mkubwa tunaondoa ng'ombe kwenye hifadhi, tunasogeza wenyewe karibia na mpaka, ili tushirikiane na serikali ya pale. Watu wa Karagwe mwelekee Karagwe kwenye mpaka, msiingie vijijini kuuana na wenzetu, msiingie vijijini kufanya mauaji. Wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni kutii maelekezo yoyote ya serikali. Tunasikilizana?
Baadhi ya viongozi wa chama cha wafugaji mkoani Kagera wanaitaka serikali kutowatelekeza, kwani wanaitegemea mifugo hiyo kuendeshea maisha yao.
Ninaamini kabisa serikali hii ya wanyonge, serikali ya wafugaji, serikali ya wakulima, serikali ya Watanzania wote haiwezi kukubali wafugaji wote hawa wakose maisha yao, wanao watoto wao wakose kwenda shule, muweze kukosa maisha, muweze kuwa maskini ati tu kwa sababu tunaharibu mapori. Ardhi ipo.
Ng'ombe zaidi ya 1500 tayari wameshakusanywa katika eneo hilo, huku kilio kikuu kikiwa ni kupatiwa maeneo mbadala.
Kimsingi lazima watoke kwa sababu serikali imeelekeza, lakini pamoja na hayo lazima pia tuangalie hawa wafugaji tunaweka katika maeneo yapi.
Sisi kimsingi hatupingi wafugaji kuondoa mifugo katika hifadhi, lakini tunapenda kujua kwamba wanapotoka kwenye hifadhi wanaelekea sehemu.
Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.
Akizungumzia operesheni hiyo ya kuwaondoa wafugaji waliovamia katika hifadhi ya mapori tengefu mkoani Kagera, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema zoezi hilo ni la nchi nzima.
Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, Profesa Maghembe amewataka wafugaji hao kuondoka kwa hiari na kwamba kwa sasa serikali haitataifisha mifugo hiyo.
Watu walio na mifugo kule 68% ni Wanyarwanda. Kwa hiyo mifugo ya Wanyarwanda irudishwe Rwanda. 10% ya watu wenye mifugo kule Kagera ni watu wa Uganda. Hiyo 10% warudi Uganda. Ni 22% tu ya ng'ombe zilizoko kule ni za Watanzania. Na kama unavyojua, ng'ombe ni mali ya mtu binafsi. Hao wageni wote warudishe ng'ombe zao makwao. That's one. Lakini ya pili, ng'ombe ni kitu binafsi, na Watanzania wote wanajua kwamba ni kinyume cha sheria kupeleka mifugo ndani ya hifadhi za taifa. Kwa hivi huko walikotoka kabla hawajaingia, hao ng'ombe hawakuzaliwa ndani ya Hifadhi za taifa. Huko walikotoka warudi na ng'ombe zao huko huko ambako walitoka kabla hawajaingiza ng'ombe ndani ya hifadhi.
Aidha, Waziri Maghembe amesema kwa wale watakaokaidi agizo la kuondoka katika hifadhi za mapori tengefu, mifugo yao itapelekwa mahakamani na kutaifishwa kwa mujibu wa sheria.
Naam, kutoka mkoani Kagera sasa tuelekee huko mkoani Arusha. Wananchi, serikali na wadau mbalimbali katika wilaya ya Loliondo mkoani Arusha.